I was elected in 2005, the first time, and again 2010, on the pledge that I will deliver on the promise made by my party in our election manifesto of better life for every Tanzania. Maisha bora kwa kila Mtanzania, the Swahili say.
Siku zote katika maisha kiongozi bora ni yule kiongozi ambaye huwa anaacha alama na kukumbukwa na wengi sana pindi tu anapomaliza uongozi wake. Nilivyokuwa mdogo kabisa mnamo mwaka 2005 nikiwa darasa la pili, nakumbuka nyumbani kulikuwa kuna redio kubwa sana ambayo baba huwa alikuwa anatumia kwa ajili ya kusikilizia taarifa ya habari. Ila siku hiyo alikuwa asikilizi taarifa ya habari, la hasha, maana muda wake wa kusikiliza taarifa habari ulikuwa ni saa 2 hivi na saa 1 jioni. Siku hiyo anzia mchana alikuwa ametegea sikio redio hiyo, lakini pia aliniasa kwa nguvu sana kwamba nisishike wala kubadilisha stesheni ya redio. Nikamuuliza, baba, kwani kuna nini? Akaniambia, mwanangu, ukija kuwa mkubwa utanielewa. Mara ghafla nikasikia kelele nyumbani. Kwa haraka haraka nikajua ni mwizi, lakini nikashtuka zaidi baada ya kuona watu wakizidi kuandamana barabarani wakishangilia kwa furaha na kulimba jina la Kikwete. Nilijaribu kuuliza kwa umri ule na kwa kipindi kile, sema kutokana na umri ambao nilikuwa nao hakuna mtu alinipa jibu sahihi. Nilipokaa chini siku hii ya leo na kukumbuka hii historia, ndipo nilipoamua kuanza kufanya uchunguzi na kupekua huku na kule kutafuta historia ya aliyekuwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete.
Kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa mujibu wa vifungu vya 35E, 35F 8 na 81B vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343, ninatangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa urais wa 2010 kwamba: kwanza, Mheshimiwa Kikwete Jakaya Mrisho amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amezaliwa mwaka 1950 Oktoba 7 katika kijiji cha Msoga huko Chalinze. Kikwete, lugha yake ya mama ilikuwa lugha ya Kikwere. Alizaliwa katika familia ya wanasiasa. Babu yake Mzee Mrisho Kikwete alikuwa chifu wa Wakwere. Baba yake alikuwa mkuu wa wilaya ya Pangani, Same na Tanga. Jakaya amesimulia hadithi ya kifamilia ya kuwa wakati mama yake alipokuwa mjamzito, babu alimtaka kuwa ikiwa mtoto atakuwa wa kiume atampa urithi wa cheo chake. Mnamo mwaka 1958 hadi mwaka 1961 Jakaya Mrisho Kikwete akasoma shule ya msingi ya Msoga, halafu baada ya hapo akasoma shule ya sekondari ya Kibaha, lakini pia A-level akasoma huko Tanga. Mnamo mwaka 1972 alisoma uchumi katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, akimaliza kwa kupata digrii yake mwaka 1978. Kikwete akajiunga na jeshi la wananchi JWTZ. Jakaya aliposoma shule ya sekondari ya Kibaha alikuwa mwenyekiti wa wanafunzi na pia vijana watano. Kikwete mwaka 1988 aliteuliwa kuwa mbunge na waziri msaidizi. Mwaka 1990 alichaguliwa kuwa mbunge wa Bagamoyo, akirudishwa kila mwaka hadi mwaka 2000. Yani uongozi wake ulianza mwaka 1990 na alikuwa hana pingamizi, akawa anarudishwa mara kwa mara kwenye ngazi hiyo hadi mwaka 2000. Mwaka 1995 alijaribu kuchaguliwa kuwa mgombea urais upande wa CCM. Inasemekana ya kwamba Mwalimu Julius Nyerere alimwomba wakati ule kumwachia nafasi Benjamin Mkapa aliyeteuliwa na halmashauri kuu ya CCM. Kikwete akawa waziri wa mambo ya nje katika serikali zote mbili za Mkapa. Mwaka 2005 alifaulu kuteuliwa mgombea wa CCM kwa nafasi ya urais, lakini pia akashinda uchaguzi kwa asilimia 80 ya kura zote hapo Disemba 2005.
Katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 alitangazwa tena mshindi, ingawa kwa asilimia ndogo zaidi, na kwa wasiwasi kuhusu uwezekano wa matokeo kuchakachuliwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi aliyoteuliwa mwenyewe. Lakini pia katiba ya nchi hairuhusu kukata rufaa dhidi ya tangazo la tume hiyo. Yaani matokeo hayo yakishatangazwa basi ndio yanakuwa matokeo rasmi ya uchaguzi. Rais Jakaya Mrisho Kikwete alimaliza ngazi yake ya uongozi mnamo mwaka 2015, na hapo ndipo alipomwachia marehemu John Pombe Magufuli kijiti cha urais.